Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika kipindi chetu cha Ladha ya Ramadhan, na leo na baadhi ya vipindi ambavyo vitakuja pia bado tumesema tuwe ni wenye kutayarisha vyakula vya sehemu mbalimbali ya nchi, tusiwe yani to mix chakula tuseme vya coastal dishes pamoja na vyakula vingine. Leo tutawapikia mukimo na beef stew. Hiki ni chakula ambacho origin yake ni upande wa Central kwa ndugu zetu upande wa kule. So kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho ili upate kuelewa recipe ya leo. Naam, moja kwa moja wacha tuende katika ingredients zetu ambazo tutaonesha ingredient zote mbili za upande wa mukimo na ingredient ambazo tutatengeneza beef stew yetu. So hapa tuko na viazi ambavyo tumeshavichonga ambavyo vimeshakuwa peeled, alafu tuko na mboga ambayo ni majani ya pumpkin, kwa jina lingine inaitwa misheveve. Alafu tuko na mahindi, haya pia yatatumika katika kutengeneza mukimo wetu. Alafu tuko na aina ya vitunguu aina tatu, ni aina mbili lakini vitunguu, tuko na vitunguu ambavyo tutatumia kwa beef stew. Tuko na spring onions, yani zile za majani ambapo tumekata ile part ya green tumeweka kando, na kuna ile part ya chini tumeweka kando. Tutaweza kuona at what instance tunatumia gani. Then turudi kwa upande wa spices ambazo tutatumia katika beef stew. Of course kuna chumvi kwanza yenye tutatumia, tunasema salt to taste. Kuna paprika, tuko na beef cube, tuko na turmeric, tuko na beef masala, tuko na tomato paste. Zote ambazo ziko hapa apart from chumvi si lazima utumie. Kwa mtu ambaye pengine anaweza kuwa hataki spices, unaweza kukosa kutumia hizi. Tumeweka spices kwa leo ili tuweze kuweka flavor katika ile beef stew yetu. But still remember, kama ni mtu ambaye hutaki spices, you can avoid all this, ubaki na chumvi. Then tuko na saumu minced garlic that is. Haya, tuko na carrots, tuko na hoho, pilipili bofu tumezikata into different shapes. Tutaweza kuona ukiandamana nami kwamba inatumika wakati gani, kila aina ya vile ambavyo imekatwa dices inatumika wakati gani, na zile za juliennes pia zinatumika wakati gani. Tuko na miti ya dania na dania pande ya majani pia hizi, andamana nami ili upate kujua ni wakati gani unatumia gani. Tuko na tomatoes na pia bado tuko na nyama ambayo tumeshaichemsha. Na kitu kimoja ambacho pia bado sikukitaja ni tomato paste. Tomato paste pia ni optional. Unaweza tumia, unaweza kata kutumia. Sisi napendelea tomato paste ili iweze kuwa na ile gravy, yani rojo iwe na ile uzito wake. Na pia tuko na mafuta ya kupikia ambayo tutatumia katika kukaangia pande zote mbili. Naam, sasa moja kwa moja wacha tuende katika matayarisho ya mukimo na beef stew yetu, na tutaanza na kuweka sufuria yetu ambayo tutatumia kuchemsha zile viazi na yale majani yetu, mboga yetu ya majani. Naweza kuweka viazi ndani. Tutawacha ichemke kwa kiasi ikiwa na mahindi, then baadaye mboga tutakuja kuweka baada imeshachemka chemka kidogo ndio ipate kuiva nao. Tukiweka kuanzia mwanzo itaweza kuiva kwa sana. So tumeweka viazi na tukaweka mahindi na tutaweka maji katika kile chombo chetu. Kumbuka usiweke maji mengi sana ile kwamba mpaka itabidi uwe ni mwenye kuyamwaga. Inafaa uweke maji ambayo utapimia kiasi kwamba zile viazi zako vitaiva na viweze kukauka. Na lau kama itakuwa kuna maji yamebaki itabidi uyamwage baadaye dakika za mwisho. So wacha tuweke chumvi. Tunasema salt to taste. Kila mtu ana ile mahaba yake kwa upande wa chumvi. So tutaweza kuhakikishia.
Na tufunike zianze kuchemka. Then kwa huu upande mwingine tutaanza na beef stew yetu ambao tutatumia kulia mukimo. Nimeweka chungu chetu juu, tuache kikaushe maji kidogo. Unaweza kausha maji kabisa, ndio wakati tukiweka yale mafuta yasiwezi kuruka na yaende directly katika kuanza kukaranga ule mlo wetu. So nitaweka mafuta kwa kiasi, tuweze kuyawacha ashike moto, then tuanze kukaranga kitunguu chetu. Na ukumbuke kwa upande mwingine viazi na mahindi tumehakishia moto, ndio yaendelee vile viazi viendelee kuiva, then baadaye tutakuja tuweke zile mboga zetu. Na kama umenotice ni kwamba hatukuzikata, ziko nzima nzima ndio zipate kuchemka, tutaweza kuzimash wakati wa mwisho mwisho. So kama umenotice hatukukata mboga zetu. Na mafuta yetu yameshashika moto, tutaweza kuweka vitunguu. Kumbuka tunatumia the red onion kwanza. Tumetumia the red onion za kuanzia, yani ambazo tutatumia katika beef stew yetu. Tutatumia red onions, tutaacha zipate ku brown kidogo, ndio tuendelee na the other ingredients. Karibu na zianze kuwa brown, tutaweka the other ingredients. Kumbuka tumesema spring onions zile za kijani tutatumia katika mukimo, na pia bado kama unataka kutumia red onion unaweza tumia, lakini the spring onion ni afdal wakati unatengeneza mukimo. Red onion tumetumia katika beef stew. Although bado pia kama ungependelea kutumia red onion katika mukimo wako, pia bado unaweza tumia red onion. Utaweza kukaribisha zile dania, miti ya dania na zile hoho ambazo tumezidice zikuwe karibu, sababu hizo ndio tutatumia next. Na tulisema kabla kitunguu ki brown tutaweza kuweka zile zingine ndio zipate kuivana. So tumeweka diced ile hoho ambayo tulikuwa tumedice kwanza na miti ya dania, the stemmy part of the dania inasaidia wakati ukifry miti ya dania na zile diced hoho, that is inasaidia kuipatia harufu ule mchuzi wako, taste na harufu ule. Wakati una fry inatoa harufu zaidi katika ule mchuzi wako. Tutaweza kuziacha ziweze kuiva. Na kitunguu chetu kimeweza ku brown partially, partial browning. Tutaweza kuweka tomatoes, nyanya zetu ambazo tumezikata into dices, na tutaweka chumvi kidogo. Chumvi inasaidia kufanya zile tomatoes zako ziweze kuiva kwa haraka. So salt to taste. Kumbuka kipimo cha chumvi tumesema ni kulingana na vile unavyopenda, sababu kuna mwenye anapendelea chumvi nyingi na kuna mwenye anapendelea chumvi nyingi.
So utaweka chumvi kulingana na mapendeleo yako. Nasema chumvi inasaidia kufanya nyanya tomato zako yani ziive kwa haraka, sababu zinasaidia kama unakumbuka katika osmosis kitu inaitwa, katika biology kitu kinaitwa osmosis, kinasaidia kunyonya yale maji katika ile tomato zako. Tutafunikia kidogo ziweze kuiva, ndio tuendelee na the next process. At the same time tuangalilie viazi vyetu vinaendelea kuchemka kwa polepole. Naam, wacha tuweze kuchungulia zile tomatoes zetu. So mahali imefikia, tutaweza kuweka tomato paste ndio iweze kuiva na zile nyanya zingine. Kumbuka zile nyanya zingine hazijaiva kabisa, so tutaweka tomato paste ili zipate kuiva na ndio tomato paste iweze kuiva na zile nyanya zingine, yani the cube, the diced ones. Ukiweza kuchanganya zote kwa mara moja, mara nyingi utapata ile tomato paste imeanza kushika chini, yani kama inaenda kuungua, yet hizi tomato zingine hazijaiva. So huwa napendelea niweke zile nyanya za madonge, tomatoes, whole tomatoes ambazo umekata, ukiweka zikiwa karibu kuiva ndio unaweka tomato paste, so that ziive kwa pamoja, sio moja iive nyingine imeungua. At the same time tuweze kuchungulia viazi vinavyoendelea, viko vizuri na vimeanza kulainika. So kwa ile hali ya yani vimeanza kuiva, tutaweza kuweka ile mboga yetu kwa juu. Kumbuka mboga hatukuikata, tumeiweka ikiwa nzima nzima. So naweka mboga tuifunikie, na at the same time tuendelee kukoroga tomato zetu. Tutafuatanisha na kitunguu saumu. Sikutaka kukaranga baada ya kitunguu, nilitaka kukaranga na tomato ili kimaintain ile harufu na ile taste. Na pia kwa yule mwenye anapenda kukaranga kitunguu saumu chake wakati amemaliza kukaanga kitunguu, pia bado unaweza kukaanga namna hiyo. The difference is, ukiangalia kitambo kitunguu saumu, tuseme the organic ones zile za kitambo kabisa, ni kwamba unaweza kukikaanga na bado baadaye uweke zile tomato zako na zive pamoja na kimaintain. Kwa siku hizi utapata vitunguu ambavyo tuko navyo siku hizi, vitunguu saumu ni kwamba ukikikaanga kuanzia mwanzo, by the time zile tomato zinaiva utapata kwamba ile harufu imepata kupungua ama kuisha. So wanapenda nikikaanga tomato zangu baadaye karibu na zikaushe maji, ndio naweka kitunguu changu saumu. Tena factor ingine ambayo itadepend na wakati unaweka kile kitunguu saumu chako, pia ina depend whether umemince, yani umekikatakata kidogo kidogo, ama umekibonda bonda, ama umekiblend. So kulingana na ile texture ambayo uko nao ndio itadetermine kitaiva namna gani na at what point. Sasa nitaweza kufuatanisha na spices zetu ambao ni turmeric. Taweka turmeric ndani, tuweke beef masala na paprika nitaweka kidogo, alafu ingine nusu ya ile ambayo tulikuwa tumeipimia, nusu ingine tutaweza kuiweka baadaye. Paprika na cube tutakuja tuiongezee baadaye. Koroga koroga, tufuatanishe na karoti zetu na tuweze kumaliza na nyama ambayo tulikuwa tumeshaichemsha.
Funikia kwa kiasi kitambo, tuongeze maji. Naweza kufunikia kwa kiasi, tuipatie muda ili ipate ule mchanganyiko upate kushikana na ile nyama yetu. Inaweza kuchanganyikana. Tutaweza kuweka maji kwa kiasi. Kumbuka ni stew tunatengeneza, beef stew. But as much as ni stew, ni vizuri kuifanya ikiwa mzito, usiweke maji mingi mpaka ikakuwa light ikapoteza ule utamu wake. Ongezea maji kwa kidogo, tuache mchanganyiko wetu uweze kuiva. Naona stew yetu inaendelea vizuri. Tuweze kumalizia na zile spices ambazo tumebakisha, ambazo tulisema tutaweka paprika tena mara ya pili karibu na kuiva, ndio tuweke ile cube yetu iweze kuchemka kwa kiasi, then tumalize na kugarnish na zile hoho na dania, ndio tukuwe tumemalizia. Kumbuka cube mara nyingi katika zile either beef cube ama chicken cube mara nyingi ziko na chumvi, so uwe na tahadhari wakati unaweka chumvi mara ya kwanza, so that by the time unakuja kuweka cube isiwe kwamba itapita kiasi. So ni vizuri ukipimia chumvi mara ya kwanza. Ifunika kidogo ichemke, then tuweze kumalizia na hoho, ile pilipili hoho na dania. Na kwa upande mwingine tuangalia viazi vyetu na naona viko vizuri. So kitu tutakachofanya, tutaweza kumwaga yale maji excess ambayo yako katika zile viazi, ndio tuache ipoe kidogo tu, tuendelee kumash. Ni vizuri ukimash viazi vyako ama mukimo wako wakati viazi bado viko moto. Ukiacha vipoe itakupatia challenge, sababu inakuwa ngumu zaidi kumash vile viazi. So wacha tumwage maji yaliyopo katika the excess water that iko kwenye zile viazi vyetu. Kumbuka kumwaga maji yote kutoka ule mchanganyiko wako. Hapa tuweze kuzima, ubaki na yale maji ya moto kwa kando, ndio wakati una mash utaweza kujua ile consistency yako, kama utataka kuongeza maji ama unataka iwe yani imekauka vile ilivyo. So ni vizuri kikausha maji kabla uanze kumash. So wacha tuirudishe, tuanze process ya kumash. Tunaweza weka hoho zetu katika upande mwingine, sababu naona ni kama iko almost ready. Kumbuka ilikuwa tunatumia ya kugarnish, so tutaweka hoho, tuzikorogee kiasi ziingie ndani, hatutaki ziive sana. Na mwisho tumalizie na dania. Dania tutaiacha kwa juu tuweze kufunikia. Tutaiacha kwa muda kama dakika moja, tuizimie ndio tuwe wenye kumalizia.
Kama tulivyosema, muda wa dakika moja, tuache tu iweze kushika, yani iweze isiive excess, ipate kutoka tu katika ile hali ya ubichi na pia bado isiive. So kama tunavyoona iko sawa, tutaweza kuzimia, then tuingie kwa part ya kumash. Kumash unaweza tumia masha, kuna ile the specific nini yenye unatumia kumash naye, na pia bado kama hauna unaweza tumia mti. So wacha tuingilie katika kumash. Katika kumash tunatumia mota, yani mti, lakini kama uko na kifaa kingine ambacho bado unaweza tumia kumash, pia bado unaweza endelea kukitumia. If you have a specific way of mashing, unaweza endelea nao. Mimi prefer kumash na mti. Jinsi unavyoona, tumeweza kumash, tutaweza kuweka kando ili tuweze kukaanga kile kitunguu ambacho tutachanganya na ule mchanganyiko wetu wa vile viazi ambavyo tumeshavibonda. Taweka stew yetu kando, ready for serving. Niweze kuchukua sufuria yangu nyingine. Hapa kuna option ya whether kama unataka kukaanga kile kitunguu cha majani kando, alafu ukimwage kwa juu yake uchanganye, ama ukitaka pia bado unaweza kichanganya pale pale katika mahali unapokaangia katika kile sufuria nyingine. Na pia bado kuna wenye pia hawataki ya kukaangwa, pengine hawataki mafuta, unaweza kula ikiwa namna hiyo hiyo. So wacha tuweke mafuta yetu tuweze kuhakisha kwanza chombo chetu kiweze kausha maji, ama kama kina ubaridi wowote. Teka mafuta yangu kwa kiasi kile unachopenda. Tuache mafuta yetu yaweze kushika moto, ndio tuweke kile kitunguu chetu. Kwa njia, ukitaka kujua sababu mafuta yakishika moto huwa huwezi kuingiza mkono wako, there is a way ambao unaweza tumia kutaka kujua kama mafuta yameshika moto, na njia mojawapo ni kwamba utachukua mwiko wako ambao ni wa mbao, ama pengine kama mti ule wa kubonda ambao ni wa mbao, utaweza kuingiza ndani ya yale mafuta, na ukiona inatoa bubbles katika ule mwiko kama jinsi unavyoona, inamaanisha mafuta yako yameshashika moto. Ukiweka ule mwiko, unaona zile bubbles ambazo zinatokea kwa kando ya ule mwiko, unajua mafuta yameshika moto. Na kama utaona mafuta hakuna zile bubbles, utajua kwamba hayajaweza kushika moto. Tutaanza na kitunguu. Kumbuke hiki ni kile ni spring onion. Hii ni part ya juu ile ya kijani, na part ya chini huwa iko na hiyo color nyingine light. So tutaanza kuanza na hii kicha light kwanza, green, part ya green tutakuja kuiweka dakika za mwisho mwisho. Sema koroga, changanya. Spring onion kina huwa mara nyingi kuna harufu ya kuvutia zaidi, hususan kama unachanganya na kitu kingine, mathalan pia kama kwa sambusa, kama unapika sambusa pia huwa kiko more ideal sababu kiko na harufu nzuri zaidi. Unaweza changanya na red onion wakati unatengeneza sambusa. Sasa kama hapa vile ambavyo tutaweka ule mchanganyiko mwingine hapa ndani, kinatoa harufu nzuri, kinaweka katika kile ule mchanganyiko wa viazi na yale mahindi. Kabla hiki kingine kianze ku brown, tutaweza kuweka kile cha majani cha kijani. Unapatia kile cha light head start, baadaye ndio unapatia, unaweza kuweka hiki kitunguu kingine. Koroga koroga.
Naweza kukaribisha mchanganyiko wetu. Kumbuka mchanganyiko wa viazi na mahindi ambao tuliumash tutaweza kuweka hapa ndani, na pia bado kuna option ya kwamba unaweza kuchukua zile ambazo umezikaanga ukazimwaga pale ndani, lakini ukido the vice versa that umwage hapa ndani, huwa naona ndio inapata kutoka na all the flavors ambazo umezikaanga. Na mathalan kama ulikuwa umeweka chumvi katika mixture yako na ukisikia kwamba haijashika chumvi ya kutosha, unaweza weka chumvi katika at this instance kabla uweze kuweka mixture hapa ndani. So naona kitunguu chetu kimeweza kuiva, kimekuwa golden brown. So tutaanza kuweka mchanganyiko wetu hapa ndani. Tutoetoe ule ambao umebaki katika mwiko ili tusiweze kuwa na israfu. Next. So wakati wa kuchanganya, utachanganya ni kama unaipika ugali ama sima, ndio zile flavors ziweze kujichanganya pande zote. Nasema utaweza kuchanganya ni kama unapika, ni kama unasonga ile sima yako au yani ugali, ndio flavors ziweze kuchanganyika pande zote za ile mixture. Na naona iko tayari, utaweza kuifunikia kidogo. Kuna ile harufu ambayo unataka ipate, sitawacha iungue, lakini naiacha ili ipate kuchomeka kidogo. Ni kama mathalan sasa ile unachemsha nyama, kuna ile harufu inatoka karibu na ile nyama kuungua, huwa kuna ile harufu inatoka ni kama inaenda kuban, so huiwachi iungue. I hope tuko pamoja. Inaipatia harufu nzuri ule mchanganyiko wako. So muda kama dakika moja ili tuwe tumemalizia mapishi yetu. Na tunasikia imetoa ile harufu tunayoitaka. So kama tunavyoona tuko tayari kwenda kuserve. Tutaweza kuzima moto wetu. Tutaanza na kumold mukimo wetu. Nagonga gonga ndio iweze kuachana kwa kule, sishike kwenye kibakuli sasa ile ukipindua. And next tutaenda kuserve stew yetu. Changanya changanya. Tumeweza kufika mwisho wa kipindi chetu. Shukran sana mtazamaji kwa kuwa katika kipindi chetu cha Ladha ya Ramadhan. Usikose kuwa nasi tena kesho ili uweze kupata recipe nyingine. Ramadhan Karim.